Katika kipindi hiki cha hivi karibuni, hali ya ulinzi na usalama wa mipaka yetu hususan kule kusini ilihatarishwa na tishio la kuwepo kwa kundi la kigaidi lililopo katika jimbo la Cabo Delgado nchini Msumbiji linalopakana na mikoa yetu au mkoa wetu wa Mtwara. Kundi hilo hujaribu kufanya mashambulizi katika baadhi ya vijiji vyetu vya mkoa wa Mtwara yanayosababisha vifo, majeruhi na uharibifu wa mali. Lakini jeshi letu limekwenda na linakabiliana na hali hiyo. Serikali pia imepeleka vikundi maalum katika mpaka huo kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama, hali iliyosaidia kuleta utulivu na kurejesha shughuli za kiuchumi na kijamii katika eneo hilo na kupunguza hofu iliyokuwepo. Nayasema haya kuwahakikishia wanajeshi, popote mlipo, serikali tupo. Tunajua katika maeneo ya mipakani kuna changamoto kadhaa. Kwa mfano, kunakuwa na changamoto za njia kufikia maadui waliko, changamoto ya usafiri, magari yenu pengine hayakidhi vigezo. Yote tunayajua, lakini waahidi, popote mlipo, serikali tupo na tutajitahidi kuondoa au kukabiliana na changamoto zinazowakabili ili muweze kufanya kazi zenu kwa vizuri zaidi. Aidha, serikali tumepeleka wanajeshi nchini Msumbiji chini ya mwamvuli wa SADC kwenda kusaidia kukabiliana na tatizo lililoko nchini kule. Lakini hii yote kama alivyosema mkuu wa majeshi ni kuonesha uimara na utayari wa jeshi letu katika kulinda uhuru wa mipaka yetu na nchi jirani. Na hii ndiyo sifa tuliyojengewa na muasisi wetu Mwalimu Nyerere. Amesema hapa mkuu wa majeshi kwamba hili tumekwenda kutimiza na tulipaswa kwenda ili kulinda historia yetu. Msumbiji imepata uhuru kwa nguvu na damu zetu. Kwa hiyo saa yoyote wanapokuwa na tatizo, wajibu wetu kuwepo na kusaidia kuondokana na tatizo walilonalo. Na sio Msumbiji peke yake, lakini nchi nyingi za kusini mwa Afrika zimepata uhuru kwa jasho, damu na nguvu za Watanzania. Hivyo basi jeshi letu nanyi, nashukuru kwamba mko tayari wakati wowote kwenda kufanya jukumu hilo, kuhakikisha kwamba ukanda wetu Afrika Mashariki, kusini mwa Afrika unakuwa salama kwa kushirikiana na wengine. Nami kwa upande wangu naomba niwahakikishie kwa serikali ina dhamira ya dhati ya kuendelea kuliimarisha na kuliwezesha jeshi letu kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiulinzi. Serikali inatambua kuwa muda mwingine mmekuwa mkilazimika kutekeleza majukumu yenu katika mazingira magumu na hatarishi zaidi. Napenda kuwathibitishia kwa serikali itahakikisha kuwa inatoa kila aina ya msaada ili muweze kutekeleza majukumu yenu kikamilifu. Mtakubaliana nami kuwa pamoja na majukumu mengi ambayo jeshi linayatekeleza, jukumu la msingi la jeshi letu linabaki kuwa lile lile la kulinda uhuru na mipaka ya taifa letu dhidi ya matishio ya ndani na nje ya nchi yetu kupitia nchi kavu, angani au majini. Hili ni jukumu la kikatiba na kusudi la msingi ni kulinda maslahi ya uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni uhuru, haki, haki za binadamu, udugu, mshikamano, umoja wa kitaifa na demokrasia. Hii pia ni kazi yenu wanajeshi. Ndugu makamanda, natambua kuwa ulinzi wa taifa una gharama kubwa na kwamba umuhimu wake hauwezi kulinganishwa na kitu chochote. Pamoja na gharama iliyokuwepo, lakini umuhimu wa ulinzi wa taifa hauwezi kulinganishwa na gharama ambayo inatukabili kuifanya. Ni muhimu kuwa na ulinzi wa taifa letu. Ni dhahiri kuwa taifa lolote linapokuwa kiuchumi linahitaji kujiimarisha kijeshi kwa ajili ya kulinda uhuru na mipaka yake, wananchi na mali zao kwa ujumla. Dunia yetu kwa sasa Inakabiliwa na tatizo jipya la kiusalama, yaani ugaidi. Kwa hulka ya ugaidi, mtu yoyote bila kujali rangi, dini, umri, itikadi, kipato, uraia na kadhalika, anaweza kuwa mhanga wa ugaidi. Mifano ipo nanyi mnaijua. Napenda nichukue fursa hii kuiweka changamoto hii mbele yenu wakati mnajadili mambo mengi kwenye mkutano huu. Mjadili na hili na vyombo vingine vya usalama ndani ya nchi, na niwatake mzidi kuimarisha weledi wenu katika mapambano na ugaidi ili tuweze kukabiliana nao kikamilifu. Mapambano dhidi ya tishio la ugaidi si suala la vyombo vya ulinzi na usalama peke yenu, bali linahitaji ushirikiano kutoka taasisi mbalimbali vikiwemo vyombo vya habari na asasi za kiraia, zikiwa na jukumu la kuelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa amani na madhara ya kujihusisha na vitendo vya ugaidi. Kwa katika tafakuri yenu muone jinsi mtakavyokaa na vyombo vingine, lakini na taasisi hizi, vyombo vya habari, asasi za kiraia, na waone jinsi watakavyoweza kutoa elimu kwa wananchi wa Tanzania ili kujiepusha na jambo hili na kurahisisha sasa kazi yenu kama walinzi wa usalama wa taifa letu. Wajibu mkubwa zaidi upo kwa serikali na zaidi kwa Amiri Jeshi Mkuu. Wajibu wangu mkubwa ni kutafuta uwezo wa kifedha, nyenzo na fursa mbalimbali za ushirikiano ili kuweza kulinoa jeshi letu na kulijengea uwezo katika kukabiliana na matishio mapya, yani new crimes, kama vile ugaidi, uharamia, uhalifu unaovuka mipaka na kadhalika. Nami niwaahidi kama Amiri Jeshi Mkuu, nimeanza kusimamia hilo na nitalisimamia kikamilifu, nione jeshi letu linakuwa imara zaidi, linaimarika zaidi na kuweza kufanya kazi zake kwa weledi zaidi.